Kimsingi nashukuru sana kuwa EATV kwa mara nyingine, lakini swala la mahusiano sio jambo la geni katika jamii zetu, ni jambo ambalo tumeumbwa nalo, tunalo kila siku. Lakini unapokuja swala la nani nichague katika familia yangu, kujenga familia niwe naye katika maisha, mara nyingi chaguzi kubwa ya kwanza inakuwa ni kwa mtu mwenyewe. Yaani kama mimi namchagua mtu basi na sababu zangu za msingi.
Yes.
Yes, lakini kwa sababu ni mchumba, mchumba maana yake tunaenda kwenye ndoa. Na kwenye ndoa maana yake inaunganisha koo mbili. Kuna koo ya upande wa mke, koo ya upande wa mume. Si ndio eh?
Yes.
Kwa lazima kuna factors nyingi zitakuwa zinaingia. Maybe upande wetu sisi, upande wa mwanaume dhidi ya mwanamke yule, au kwa mwanamke dhidi ya mimi mwanaume. Kwa hiyo jambo hili tusichukue kawaida kama mimi nitaamua kukomaa tu nimchukue, siwasikilizi, au mwanamke pia anasema mimi namsikiliza mchumba wangu tu, siwasikilize watu wangu, kwa sababu katika familia kuna mengi huko mbele.
Sasa mahusiano ni kwa hiyo unamaanisha ni mapana.
Mapana. Ni kitu kipana sana. Labda niseme nini huyu mchumba? Huyu mchumba ni nani? Mchumba unajua ni mtu ambaye umechagua kujenga naye familia baadaye. Umechagua, namtaka huyu.